Hujambo, natumai mahali popote ambapo unanitazamia uko buheri wa afya. Shout out to those who walikutana na mimi kwa siku ya leo na wakanisalimia bila kuogopa. I really do appreciate. Na kwa wale ambao mlikuwa mnaogopa kunisalimia lakini unaniangalia unajiuliza maswali, huyu msee ni kani namjua? Eh, ni mimi. Na kwa yule ambaye alinikutana na mimi akaniangalia nikamsalimia, alafu anasonga kidogo ananiambia ni wewe. Ni mimi. Wewe ndio unaongeanga matope uchafu. So I was like, matope uchafu, na vile ninakuangalia umetoka kudinywa, alafu unasema ninaongea matope. Matope gani? And yet kama ingekuwa ni matope haungekuwa unatazama, haunge ni recognize, ungekuwa hata ungeniangalia, ungepita. Lakini kwa sababu ni utamu huwa ninaongelelea na unafurahia, ndio maana uliniangalia tena sana. Na kwa wale ambao huwa mnapita tuko pamoja, tunapiga kitu kuni mpaka inatoa moshi. Kwani iko nini? The previous video nilisema sheria ya kulambwa kinembe. Najua wanadada wakajiuliza, na sasa wanaume nao sheria zao ni zipi? Siwezi waacha nyuma, wanaume pia lazima tutie sheria zao, na hizi ndio sheria za wanaume kabla ulambwe kuni. Kama ni mara yako ya kwanza umejipata katika chaneli hii, nitakusihi tafadhali uweze kufinya subscribe na ufinye hiyo notification bell. Nikiupload another video unakuwa amongst the first people to be notified, au sio? Wazee, usiwatch hii video mpaka mwisho na haujafinya hiyo like, itakuwa mbaya sana mazee, au sio? Na vile leo unacheki ile nimechangamka, nimechangamka, nataka nikupatie uhondo. We mwanadada, keti kitako na usikize hii video hadi mwisho, kwa vile ni muhimu tena sana na iko na uhondo, najua utacheka yako yote. Kwani iko nini? Number one, and very very important, mwanaume lazima ukuwe umetairiwa, yani ngozi imekatwa, yani haipo, uko sparkling clean, yani iko safi kabisa, ni kichwa kinaonekana. Can you imagine? Unataka ulambwe we mwanaume, ati baby sasa nilambe, nilambe, ninataka kulambwa, ninasikia kuni. Ama dema mama tu anataka kukupatia tu ile romance, anataka kufanyia foreplay, alafu bro, kuni yako iko na kofia. Saa zile imesimama inafanya nikaa inachungulia hivi, inachungulia, inachungulia. Alafu saa zile dem anataka kukulamba, anarudisha nyuma, ile kitu anakutana nayo ni uchafu ambao unanuka. Do you know that wakati mwanaume ambaye hajatahiriwa, kama hujui kufanya usafi, hiyo kitu huwa inanuka vibaya, inanuka vibaya. Akirudisha hivi nyuma na kutana na uchafu unakaa white white hivi. Sasa unataka kulamba, unataka kulamba, unataka ulambwe hiyo kitu. Rule number one, wewe katwa hiyo ngozi itoke. My sister, usilambe hiyo kitu ikuwe iko na hiyo ngozi, ni uchafu hiyo, ni kisonono hiyo, ni kaswende hiyo, ni STI hiyo, yani ni huo ni uchafu wa hali ya juu. Hapana lamba hiyo kitu. That is number one rule. Kitu ikuwe imekatwa, kama haijakatwa wachana nayo. It's like mtu amevaa condom alafu sasa unataka kuanza kumblow job, unataka kumsuck akiwa amevaa condom. Does it make any sense? Huh? Ah. Bro, don't try, usijaribu kutolea mwanadada. Wewe uko tunadinyana kwa giza, sisi tunatolea mwanadada kitu kumwangaza na umewasha taa kama hii yangu hivi, alafu kutolea demu na mwambia tu sasa nyonye nyonye, anyonye nini? Anyonye nini? Anyonye uchafu, anyonye takataka, anyonye ugonjwa. Number two, usafi. Usafi Bro, huwezi kuwa unataka kunyonywa kuni mwenyewe, unanuka mavi, unanuka makende, uja yani ukiangalia kuni ni kama inalia, yani inalia vitu za white, kiswe, kaswende, kisonono, gonorea ni zako, na unataka ulambwe kuni, unatoa hivi inanuka tu. Mazee, usafi, make sure you are clean. Number 3, punguza ama nyoa kabisa. Bado tuko kwa usafi, punguza ama nyoa mafuzi kabisa, ikuwe iko clean, isimutishie mwanadada, ingawaje huwa zimei pale kwa kichwa, lakini punguza. Mimi nitakuadvise upunguze. Sababu ya mimi kukuambia upunguze hizo nywele, hizo mafuzi huwa zinachangia kwa kugusagusa kile kinembe, kuweza kumpatia ile raha ama utamu wakati unamsugua ile kinembe. Number 4, free from STIs, free from STDs. Usikuwe uko na maradhi kama kaswende, kisonono, gonorea, alafu unataka kulambwa kuni, unataka kumumunywa lollipop. Unataka ufanyiwe hiyo yote na unataka mtoto wa wenyewe anyonye hiyo maugonjwa zote zikiingia kwa mdomo wake. Make sure you are clean, make sure you are free from STDs, STIs. Number 5, bro, huwezi kuwa unapatiwa raha, huwezi kuwa unalambwa, huwezi kuwa unamumunywa na uko tu hapo tu unaangalia. Toa sauti ya kuweza kumsignal, ya kuweza kumpandisha motisha, ya kuweza kumfanya azidi kuendelea kufanya kile ambacho alikuwa anachokifanya, sababu wakati anamumunya akifika certain angle ama akifika certain position ama akigusa sehemu fulani, alafu utoe sauti zaidi, atazidi kufanya juu anajua sasa hapo ndio mahali amekufikia sasa vizuri. Lakini ikiwa umenyamaza, hajui ni wapi, hajui ni nini, ama hata haelewi ni nini anakufanyia, because you are not enjoying a sign, you are not showing a sign of enjoyment, you are not showing kuwa unafurahia kile ambacho unachokipata. So toa sauti kama ni bebe, hapo bebe, oh, I feel good, I'm enjoying, oh, unanisaka vizuri, go deeper, go shallow, hapo kwa kichwa, hapo hapo kukakaa kwa kashimo, mumunya hapo kwa kashimo, ingiza ulimi, right there, I feel good, I'm enjoying, I feel, Unatoa sauti ya kumfanya huyu mwanadada azidi kukupatia raha, lakini ukinyamaza utamfanya hata yeye mwenyewe atawacha, because you are not showing a sign of enjoyment. Number 7. Oh, number 6. Toa semens kwa wingi. When I say it semens, ni ile ambayo mwanaume huwa ana produce wakati anadarwa, wakati ako ready kudinyana ama wakati anadinyana, kuna ile fluid ambayo ana produce inaitwa semen, not sperm. Kuna semen. Hiyo semen unafaa uproduce more, because the more unakuwa sucked, the more you are supposed to produce those semens. Unapunguza uwezekano wa wewe kupata prostate cancer. Number 7, usimwage ndani ya mdomo wake wakati una feel unataka kumwaga, unless amekuambia anataka umwage ndani ya mdomo wake. But kama hajasema, communication is very important. Kama hajakuambia, please mwaga nje. Na ni vipi utamwaga nje? Saa zile uko karibu kumwaga, mwambie babe, I'm almost coming, I'm almost right there, ndio hizo, ndio hizo. Unamwambia chomoa, akichomoa hivi na wewe sha unawachilia. Hapana mwaga ndani ya mdomo wake kama hajakuambia. Number 8, Usinyambe. Yeah, uraha inaweza kuwa imekulemea, utamu una feel ndio hizo zinataka kukam, ama una feel vile una enjoy, unafikiri, unasikia utamu, alafu karibu unamwaga, unanyamba. Usinyambe, that is a total switch off. Unanipata? Number 9, guide her. Just the way I said before, toa sauti, now guide her. Right there baby, gusa makende, gusa hapo kuni, ingiza yote, chomoa hapo kwa kichwa, chezea hapo kwa kichwa. Oh, I feel good. Oh, right there, right there. Don't stop. Continue. Faster, deeper, harder. Mpaka ujamaa anafurahia. Number 10. Akiwa anakunyonya, akiwa anacheza na makengeles zako, anakugusagusa, ananyonya kuni, na wewe mdare kichwa yake, cheza na nywele yake, cheza na masikio zake, mguse sehemu sehemu, cheza na zile nyonyo zake. Mchezee, mdare. Akikuchezea kuni na wewe unamdaradara kichwa chake, unagusagusa nywele yake, kumpandisha motisha zaidi. Usikae tu pale kama sanamu. Alafu jambo la mwisho, communicate. Communicate. Communication, as I said before, it's very important. Anaweza kuwa anakuuma na wewe umekuwa tu hapo hati hutaki kumdisappoint. Communicate, mwambie hey babe, na feel hizo meno zako, try and hide those teeth. Yes, na feel pressure iko vizuri. Nasikia unamnyonya vizuri. Meno, meno, meno. Yes, communicate and guide her. Sio uko tu hapo karibu unaumwa, karibu unang'olewa kichwa kuni, na uko tu hapo ati you don't want to disappoint her. What will happen akikuuma? Huh? You need to be communicating in a communication mode, na pia unamguide ndiposa uweze kuenjoy pia wewe. Hizo ndo sheria za kunyonywa kuni. Kama huwezi tilia maanani hizo sheria, basi wachana nayo. Wewe kazi yako ikuwe tu ni kutoka ukawa umeingiza mwaga toka. Lakini kama unataka kuenjoy, kufeel poa, kupatiwa raha, kupatiwa foreplay ile noma tamu, kindly follow the instructions. Na usivae condom ati unataka ufanyiwe foreplay kama umevaa condom. Na you cannot be, huwezi patiwa foreplay baada ya kuvaa condom. It is before kuvaa condom. That is kama unataka kudinyana ukitumia condom. It's not after. Na kama unaona umetumia condom na unataka kufanyiwa foreplay, enda osha, jioshe, because ile condom pia ni madhara kivyake, especially kiasi umetoa condom pale unataka tena akuja kunyonya na condom. Kama umetumia condom na unaona unataka kunyonywa, nenda kaoshe kuni yako vizuri, jioshe vizuri, hiyo mafuta ya condom itoke kabisa, alafu sasa kuja unyonywe kuni vizuri. Sijui kama kuna lile ambalo sijalisema, lakini kama unahisi kuna ile ambayo sijasema, wewe mwanadada, andika hapo kwa comment section, ndio nikipitia nitaweza ku-highlight. Yes, it is your turn to shine my sisters. Ni jambo gani ambalo unahisi sijalisema na iliko very important wakati wa kunyonywa kuni, au sio? Tunapiga hii kitu kuni mpaka inatoa moshi, kwani iko nini? See you in my next video.